عمر تفتته الذنوب في الموحشات من الدروب، ضاعت خطاه ولا يدوب، مدت إليه لكي يتوب.
Hebu nisikilize kijana mwenzangu, hebu tuige kwa vijana walioishi zama zilizopita, kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wema waliofuata baada ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe leo ni kijana, lakini hatujui umri huu wa ujana utauvuka ama utaishia hapo hapo, itakuwa ndio mwisho wako. Na wallahi ujana ni neema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala umri huu ameuita umrul quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Mtoto mdogo anatamani kuwa kijana, mtu mzima aliyezeeka anatamani naye kuwa kijana. Wewe kijana unatamani kuwa nani? Unatamani kuendelea kuwa kijana. Basi hebu matamanio yako ili yawe ya sawa, utumie ujana huu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wazee, hebu watumieni vijana vizuri. Kuna nafasi wazee tumesimama, wallahi sio nafasi zetu. Nafasi hizo tulitakiwa tuwaachie vijana, alafu tuwatazame kwa macho yetu mawili. Madha yafalun, wanafanya nini vijana? Je, wanakwenda sawa au kuna sehemu wanateleza? Tuwaweke katika njia sahihi. Leo kuna watu umri umeshapenduka, lakini bado wameng'ang'ania, bado wamo tu, hawataki kutingishika. Sasa hawa vijana watakuja kufanya nini? Mpaka nyinyi mfe ndio mwachie vijana? Jahazi linaelekea kuzama hili. Wa shababihi fima abla, utakwenda kuulizwa kuhusiana na ujana wako umeutumia katika nini. Kila mmoja wetu ajiandae kwa majibu mazuri atakapokwenda kuulizwa ama atakapokwenda kuulizwa maswali haya au maswali mengine yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jibu ambalo litakwenda kutoka yaumul qiyama si jibu la kutengeneza, ni jibu ambalo linaakisi maisha yako halisi ulioishi fi hadhihi dunya. Duniani ukiulizwa chochote unaweza kupindisha ukweli, unaweza kudanganya, wanaweza kupatikana watu wakakutetea hata kama huna haki ya kutetewa. Lakini yauma alqiyama bainaka wa baina Allah, wa dhalika alyawm tadhharu alhaqaiq wa turfa'u as-satair. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wauliza makafiri na waja waovu, ma lakum la tanasarun, mbona leo hamteteani kama mliokuwa mnateteana fi dunya? Mtu anafanya maovu anasema mwacheni, tutamlinda mwenetu wa kwetu, mstirini. Haya mambo hamna siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni rabbi nafsi. Kwa hiyo fa'idda litilka al-as'ilati jawaban.
باللطف عاملك الخبير، لم يخل عمرك من كبير. أقبل فنور كتابه.